Mimi nataka kusema NMB ni watu ambao mko makini sana, kwa sababu kote kule mnakofungua matawi ni maeneo ambayo yana mahitaji makubwa na ndiko soko liliko la huduma za kibenki. Pale Igoma idadi ya wananchi inazidi kukua siku hadi siku, na hata watu unaowaona wamejazana mjini wengi ndio wanaotoka maeneo yale, na hata ukitizama dalili zitakuonyesha tu. Ukiona aina majengo na upya wake inakuonyesha kwamba huku ndiko mji mpya wa Mwanza uliko. Na sisi kama mkurugenzi alivyosema, tungependa tuendelee kushirikiana na NMB hata katika zoezi ambalo sasa hivi manispaa ya Ilemela wanajipanga la kupima maeneo kote huku kuelekea Kayenze. Nafikiri NMB anaweza kuwa ni mdau mkubwa zaidi kwenye mradi huo kama mtaelewana. Maana msije mkatoka hapa mkurugenzi ukasema mkuu wa mkoa alishasema lazima iwe. Sasa wao wanafanya biashara lazima wapige hesabu zao za zikae vizuri, lakini nafikiri hatuwezi kushindwana.
Msingi kwa mchana huu tayari akiwa pamoja na Abdul Majid.
Manispaa yetu. Popote pale mnapoonekana mna kikwazo, tuko pamoja kushirikiana nanyi kwa pamoja katika shughuli zetu. Dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli awamu ya tano ni kutoa huduma bora kwa Watanzania.
Kwa wale waumini na wapenzi wa waumini wa
Ina muda zaidi ya miaka 12 katika biashara, lakini imekuwa ni benki sasa ni bora nchini ambayo imejitawanya zaidi katika kila eneo la nchi hii na kuweza kuwezesha huduma kwa wateja wetu kwa ufanisi. Benki yetu hadi tunafika katika tawi letu la Igoma tulikuwa tunafikisha matawi 222. Na matawi haya yametawanyika katika maeneo yote ya nchi, hasa hasa mawilayani na vijijini, lengo kubwa ikiwa ni kufikia Mtanzania aliyoko vijijini ili kumwezesha kupata huduma za kibenki na kuweza kuweka amana zao, lakini vile kupata ushauri wa kifedha.
Kwa maana biashara inakuwa, ndio maana yake. Na ukizingatia mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao ni wa pili kiuchumi nchini baada ya Dar es Salaam. Sasa sisi kama NMB kawaida yetu ni kwamba lazima tuangalie biashara sehemu gani inaboreshwa na tuweze kutoa huduma zetu.
Na rai ya kiujumla kwa jamii yote, halikadhalika watumiaji wa huduma za kibenki.
Rai yangu kwa watumiaji wa huduma za kibenki ni kwamba siku zote lazima tujitahidi kupisha fedha zetu katika benki. Kwanza ni salama, lakini vile unapata fursa ya kuweza kupata ushauri wa kifedha na fursa ya kuweza kuuza biashara zako kwa njia ya kupata mitaji. Na sisi NMB ndio sehemu yetu ambayo tunakuwa karibu sana wateja na hasa wateja wadogo. Sasa ukizingatia sasa hivi kwa mfano mkoa wa Mwanza, kilimo ni moja ya zao muhimu sio nchini tu, hata kwa Tanzania nzima na hapa Mwanza. Na tunategemea hivi karibuni kwa Mwanza wakulima wengi watakuwa na akaunti zao kupitia NMB ili pale malipo yao ya mazao yao yapitie benki. Lakini NMB itawezesha wakulima mbalimbali kupata mitaji ya pembejeo ili waweze kuwa na kilimo fanisi au baadaye na kuzalisha zaidi.
Ni vigezo vipi ambavyo mmevizingatia zaidi katika kuweza kufungua matawi na wakati maeneo mengine ya Mwanza bado yakiwa na uhitaji huo?
Vigezo vikubwa kama nilivyosema ni kwanza kabisa ni kuangalia sehemu gani kuna mahitaji mengi ya kifedha na biashara ipi inakuwa zaidi. Kama nilivyosema, sisi tunapotoa tawi sehemu moja ni kuhakikisha kwamba sehemu hiyo wana uhitaji huo. Hatufungii matawi bila kufanya tathmini halali ya kuona kama kuna haja matawi. Lakini sio matawi tu, kuna sehemu nyingi tumeweka mtandao wetu wa NMB wakala, mawakala wanaotoa huduma za kibenki badala ya kama sehemu ya NMB. Sasa panapotokea huduma kuhitajika zaidi, basi tunaweka tawi letu ili wasapoti zaidi wafanyabiashara na wakulima na wafanyakazi wa serikali na watu raia wa eneo hilo wafaidike.
Na mkoa wa Geita ni miongoni kati ya mikoa ambayo ina wakulima wa zao la pamba na wengi wao wamekuwa na mwitikio mdogo sana wa ufunguaji wa Benki hizi za NMB kwa madai kwamba hawajapatiwa elimu ya kutosha juu ya swala zima la benki. Labda sasa nini jitihada zenu katika kuhakikisha kwamba mnawafikia wakulima katika mkoa wa Geita na kuwapatia elimu ili kuelewa umuhimu wa kuwa na akaunti benki pindi endapo ataanza kuuza zao la pamba?
Kwa sasa hivi tuko, kwa mfano sasa hivi tunatoa huduma za kuwaelimisha wakulima wa pamba, wa tumbaku, wa kahawa, wa korosho. Kwa na imani wenyeji wa Geita, wafuasi wetu ambao wanazunguka kutoa elimu, kwanza ni kuwaelimisha ni kwa nini wawe na bank account, itawasaidiaje katika sehemu yao ya ujasiriamali na uwekezaji sehemu ya kilimo. Na sio kilimo tu, kwa kufungua account benki ni fursa zipi watazipata zaidi ya kufungua account. Sasa nadhani kwa jinsi tunavyofanya inawasaidia wengi sana. Kwa Geita ukiangalia karibuni tumefanya ile tunaita NMB Business Club, ambao huwa tunaita wakulima, wafanyabiashara, kuwaelimisha nini umuhimu wa benki, ni jitihada zipi wazifanye waweze kufungua account benki, ni fursa zipi watazipata, lakini usalama upi katika fedha zao. Na serikali imeshasema kabisa kwamba wale wakulima wote wa mazao ya kibiashara malipo yao yatapitia benki. Sasa kazi yetu ni kuwafikia pale walipo. Na kikubwa wakulima wengi walikuwa wanapata shida kwamba akifungua account anakwenda mwendo mrefu sana kuja kuweka hela zake. Lakini NMB kwa kupigia NMB wakala tunaweka matawi yetu kwa njia ya NMB wakala vijijini. Kwa hiyo hawasafiri tena. Lakini sisi kama NMB tunatambua teknolojia ni kitu cha msingi. Ukiangalia wakulima wetu wengi wana simu zao za mikononi. Huduma zetu nyingi zinapatikana kwa njia ya simu. Kwa hiyo sasa wakulima wataweza kupata hela zao kupitia benki, lakini wanaweza kuzitoa kutoka kwenye simu zao za mikononi pasipo kusafiri mwendo mrefu. Na nadhani elimu tunayoendelea kuitoa itawasaidia, lakini tuna jitihada kubwa za kuendelea kuwazunguka mitaani, kutoa elimu, kutoa matangazo ya kutosha, na imani wengi watakuwa na mwitikio mzuri.
Mkoa wa Geita ni miongoni kati ya mikoa ambayo inakuwa kwa spidi kila itwapo leo, lakini tunaona ATM ni chache katika mji wa Geita na baadhi ya maeneo. Nini sasa jitihada zenu katika kuhakikisha kwamba mnasambaza ATM hususan katika yale maeneo ambayo yana msongamano wa watu, ukilinganisha Mwatulole stendi pale, nimekaaje kwa hilo?
Kama nilivyosema, kwa mtandao wa ATM NMB inaongoza kwa kuwa na ATM zaidi ya 800 nchi nzima. Lakini kikubwa ambacho tunakiona ni kizuri na fursa nzuri ya kuwafikia vizuri zaidi ni mtandao wetu wa NMB Wakala. NMB Wakala ni zaidi ya branch, ni zaidi ya ATM. Na huko ambako nasema kwa maeneo ya Geita, sehemu zote tumefungua mawakala wetu. Sasa hivi tunachokifanya ni kutoa matangazo ili wananchi wajue ni wakala wako maeneo gani, na tuna imani kwamba kwa huduma hizi wengi zitawafikia na changamoto hizo hawatakuwa nazo tena.
Kwa kipindi cha